Kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President Kenya nzima. Sasa nasikia ukisema SHA is not working, unakuwa abducted. Mi nasema mara mia, SHA is not working, SHA is not working, SHA is not working, SHA is not working, SHA is not working. Na SHA is a scam. Kwa nini SHA is a scam? Wakati una register SHA, system iko nywe. Wakati unataka SHA ikusaidie wewe, system ni mbaya. Kwani sisi wa Kenya, sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga? Hakuna kitu kaa hiyo, hakuna kitu kaa hiyo. SHA ni biashara ya Ruto na Atwoli. Sasa sisi hatuwezi ingilia biashara ya watu. Hiyo biashara yao wapeleke Uganda, biashara yao wapeleke Tanzania, biashara yao wapeleke huko ng'ambo. Lakini hapa Kenya, patia Wakenya kitu yenye itasaidia Wakenya. Mtu kama ako na mgonjwa akienda hospitali anasaidiwa mara hiyo hiyo, hakuna kupoteza wakati. Lakini ukienda hospitali sahii umeregister SHA, umeenda usaidiwe, unaambiwa system ni mbaya. Uko na mgonjwa ako hali ya ututi, mgonjwa si ana dedi hapo hapo, alafu unatuambia ati unatusaidia. Sasa Wakenya waendelee kukufa. Tunajua ukora wako. Unataka SHA isifanye kazi, watu wakufe, ndio ikifika 2027 upate watu wa Rift Valley ndio wako na kura. Hiyo tumekataa. Hapo tumekuonea namba 18 bana. Hauta faulu na tuko na wewe. 2027 umetengeneza IEBC, hujatengeneza, sisi tunakutoa, tunaweka mtu hapo mwenye anajali Wakenya wa kawaida, mwenye anajali mambo ya education, mwenye anajali mambo ya afya, mwenye anajali mambo ya biashara, mwenye anajali mambo ya agriculture, kwa sababu agriculture is our backbone hapa Kenya. Na kama umeanza kuchezea nayo hivi hivi, hatutakubali. Tunakutoa, tunakung'oa, tunaweka mtu mwingine mwenye anatujali. Na hiyo hatutanyamaza, tuko na wewe bumper to bumper, tuko na wewe. Alafu we Kalonzo, nakwambia usituambie maandamano ni mwezi wa tatu. Maandamano tunataka leo ama kesho, na usikuwe na uoga, tuko na wewe. Na hapo kwa maandamano tunataka ukue mstari wa mbele. Wewe ndio ukuwe mtu wa kwanza kukula tear gas, na wewe ndio ukuwe mtu wa kwanza kuregesha tear gas polisi akirusha. Ndio sisi tuanze, kwa sababu sisi hiyo ndio tulisomea wakati tulikuwa wadogo. Mimi nimelelewa Kibera na hiyo ndio kazi nilisomea kule before niende shule. Hata wakati nilishaenda shule nikirudi, hiyo ndio kazi nilikuwa nafundishwa, kuregesha tear gas na kurusha mawe. Sasa Kalonzo, lazima ukuwe mbele. Unasikia? Kama unataka kuorganize maandamano, maandamano huwezi organize hivi hivi na we ni muoga, we uko weak. Toka nje. Maandamano ya IEBC ianzie leo ama kesho. Umesikia Kalonzo Musyoka? Umesikia? Ndio tuendelee na maandamano. Thank you very much wa Kenya.